There are men and women of God I've admired while I grew up in the land of Kakamega. Watu wamebeba mafuta makubwa kina Samuel Pingo. There is a man I admired mwenye hata alifanya nikajua production, anaitwa Ibrahim Osborne. Nataja watoto wa nyumbani, sijaingia huko Kikuyuni huko. Talk of wanaume kama Reuben Kigame. Watu walikuwa wamebeba mafuta kama kina Grace Keverenge. Mnajua Grace Keverenge? Those days. Hello? Kuna wadada huko nyumbani japokuwa hawajapenya, akina Cecilia Obulemere. Watu wamebeba Mungu. Halo? Kuna tu changamoto na uluya. Hatusaidiangi watu wetu. Hiyo tu ndo roho ya uluya inatutesa. Nilikuwa ninaumizwa moyoni maana hicho kizazi kinapotea tu, kinanyamaza tu, Pastor Sets, kikienda kikapotea. All of a sudden, pap, Angoniko akachomoka kwa hii neema, kwa jina la Yesu. All of a sudden, pap, kuna kasichana kamuluya kanaitwa Asharon Jackson. Hiyo J ni Jacqueline but ni Jackson. Maana ni mimi nilikaekelea mafuta. Na hata mahali kanashiriki wanajua mafuta kanafanyia kazi ni ya nani? Mnakumbuka? Boss, do you remember? Ni mimi nilikatangaza na nikafanya kazi yake ya kwanza. Asharon Jacqueline kana penya. Kama mtoto kako hivi. I'll make the arrangements kakuja hapa kwa mkutano. All of a sudden Pastor Khaemba Dennis akachomoka. Hallelujah. Mniangalie vizuri. Hamjui ni nini mmesimama nayo. Lakini ukisimama na mimi vizuri, nitakuchomoa. Barasa, niangalie vizuri. Nitakuchomoa kwa jina la Yesu Kristo. All of a sudden, pap, nikaona geti. Omuhano mkavaras. Yaani kiburi iko kwa nyumba yangu. Liche na yeye. Kiburi iko kwa nyumba yangu, mtu wa Mungu. Hizo nyimbo zinawekangwa kwanza, ikiwekwa saa hii, angalieni Emi mahali atakuwa. Maana anazijua. Acha kazi. So I want us to support her. Bwana asifiwe. We will support her in several ways today. Nataka nimwalike kwanza tubariki na nyimbo ngapi? Mbili. From there tuendelee na program tuhubiri. Tukimaliza akugeza atuongoze kwa mtivo vizuri. Mnaona aje? Mnaona aje? Unajua nyinyi hamjui mtivo nini? Kwanza I wish next time mami, next time when you will be coming, uniambie nitafute tindumba. Next time Gabriel atatumia nini? Keyboard na magita. Khwenyata bubu kubum bukimambu tukutatuti bukimambu tukutatuti. Unaona hizo vitu? Boaz huwezi elewa what that means. Alafu indumba inataka watu wa roho kama ya Isigi, roho ya chairman. Huwezi patia Pastor Felix hiyo kitu, ataharibu neema. Boom. Alafu we make sure they eat in the morning. They don't drink. They eat in the morning. Ukitaka kujua mahali roho ya Uluya inatokeanga, ngoja kitu ikuje. I'm going to make the arguments. Pastor, wewe unajua venye tumepiga hizi vitu nyumbani. Munisaidie mahali zinanunuliwanga, zitakuja tu, tutazidedicate. Mara ya kwanza zitafunguliwa geti yake rudi. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Alafu mara ya pili kuna ndugu anaitwa Elfa Sosore. Kule nyumbani anaitwa Moi. Unajua Moi? Tunataka tulete hapa Moi naye na isukuti tu ya kwaya. Unajua ukitaja isukuti, isukuti is not something bad. It simply means is good. So Elfas Osore atakuja hapa na nini? We need to start building our own. We have to build our own. Bwana Yesu asifiwe. Mnaona wenzenu hapa Nairobi vile wanashikana. Sacco already iko. The sacco is in operation. Wewe hujui. Wewe endelea kukaa hapo, tutakuhurumianga tu. Join sacco kwa jina la Yesu Kristo. Otherwise it is good to have this brethren in the house. Are we together? Kabla msimame, naomba nilete mume wake kwanza. Angeko jambo, from there I'm introduced and then we will go on. Si ndio? Celebrate the Lord as he comes over.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mna furaha leo? Mimi nina furaha sana kukutana na ndugu yangu, kwa sababu penye natoka ndio penye anatoka. Akifunga tu pale aeke mtaro hapo hatuwezi pita. Bwana Yesu asifiwe.
Nina furaha sana kukutana na Apostle Wycliffe. Yaani ni Mungu. Wakati anasema kina Moi, mimi nasikia vizuri. Already ashaanza kunitetea. Kwa hii safari ashaanza kufanya nini? Kunitetea. Na sisi tuko hapa pia kumsupport. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi sana. Mimi naitwa Duncan Wangala. Sana sana naitwa Apete. Ukifika huko kwetu Butere ukisema tu Apete. Nimefurahia maisha ya Apostle yanaambatana na maisha yenye tumepitia. Vitu vyenye vilidharauliwa haviwezi fika mahali. Leo hii vinaweza fika mahali. Leo hii vinaweza simama kwa mkutano viseme kitu. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anatuanga vile vinyonge. Mimi nashukuru Mungu aliniletea Getrine, anaimba vizuri. I think mimi ndo nakuanga wa kwanza kucomment. Hata tukitoka studio mimi ndio nakanga hapo kando na simu yangu nisikize kwanza, nimwambie sasa tutume hii ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. That's the only support tunaweza pea hawa wake wetu wakiwa kwa ministry kama hiyo. Na nyinyi hiyo ndio backup peke yako tunaweza pea mume wako kama anahudumu, maybe ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Na tukikuwa hivyo tunaenda vizuri na Mungu awabariki sana. So kwa hiyo hali wacha nimkaribishe, anaitwa Getrine Mukhwana. Hata mimi nitacheza nimsupport. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nyasaye wakhuyanza Apostle Wycliffe. Nyasaye wakhuyanza sana. Bwana Yesu asifiwe. Nyasaye wakhuyanza khweresye shindu shilayi. Haleluya. Mlembe khandi. Chambo chambo. Nimekuwa nikifuata Apostle online. Yaani manna yerwatsa khomululuya baye. Orudakha yerwatsenje. Manabo sama huwa kakatote kekhola khanga. Mungu akubariki sana. Alafu sijui anasikizanga. Wakati mwingine akikuja akinipata anasikiza hiyo mahubiri na kumbe yeye anapenya tu pole pole. Mimi kupatana na mtumishi wa Mungu Wycliffe ni mume wangu Duncan. Kidogo tu akaniambia nataka tuende tutembelee Apostle, tunatengeneza apostle. No kamunyororo kwa bantu banje. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji, Mungu awabariki sana. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, sijafika bado. Lakini kwa maombi yenu nitafika. Mko sawa sawa, lakini nataka niwaambie tu kitu moja. Tulichukua kazi ya shetani. Na shetani asikiangi vizuri. Kila mara shetani anatutumia sisi kuangusha madhabahu. Kwa sababu kazi ilikuwa yake. Wewe nyenyekea tu na Mungu mwenyewe afanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Erine lingine nyala kumubola roho mbetsango mukhana mukapara sibani nayanzoluluya sana, lakini nitashanganya yote. Haleluya. Ne kulinga na kalonderera mtumishi wa Mungu wayanza tsapuri sana. Nene nyande roho tsapuri tsibiri. Barumbu ingo yanje ya mwikulu, alafu khandi nderehombu bandu balinjira mushiribwa. Sikali kario. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ndikuendelea nokutsia khurio. Haleluya. Nataka njereranga. Na ukiweza kucheza utacheza. Lakini hata ukikaa tena iko sawa sawa. Ukifanya pack up ni sawa. Haya, asante. Mkabarasi kesho mwana. Haya, mikono kwa Yesu.
TYB.
Oh, ingo yanje mwikulu neingasu ya bulafu okhutunwa nende khufwa sibinjiranga mwikulu. Ingo yanje ya mwikulu neingasu ya bulafu okhutunwa nende khufwa sibinjiranga.
Boss!
Tutubu bila ya mali tupu. Tuingie mbinguni. Tuache dhambi zetu.
Wewe! Wewe! Wewe!
Hey, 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 hey.
Wewe! Ai! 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 Njendanga nende Abakristayo.
Mbaranga ndi awene.
Njendanga nende Abakristayo. Mbaranga ndi.
Awene.
Oh, ise ndamala khwonona.
Ona mala khwonona.
Ye Nyasaye Papa wanje, umbukule umbile
Uwo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambia mwenzako bado. Na kwa Yesu tutaingia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mbekho yikhabi. Mbekho yikhabi baba. Mbekho yikhabi. Oi.
EM Records.
Haleluya. Basabanga leo.
Notya mumbarasia halimo. Notya mufubo halimo. Notya mushitioli Yesu achisirweyo. Notya wa Farao ali mu State House. Munyanza handa alimo. Na wikisa wanyala. Enzia shikuipata.
Lipata ni lya apostle. Hallelujah. Hallelujah. Olundu luwo khandi babola bari Yesu rafiki mwema, mwema. Yesu rafiki mwema. Yeah. Yesu rafiki mwema. Yeah. Napenda kuishi naye. Lakini nenye khucherera. Sikali kari apostle. Umbolero rutsibiri.
Tunachelewa. Yes.
Ndacherera.
Bas.
Barikiweni sana.
Celebrate the Lord. Celebrate the Lord. Celebrate the Lord. Na leo tutamwekelea mkono wa kupenya mahali walio hawakuwahi penya. We are a house of Levites. We must take this thing. We have to break the shell. Expose the children of God from that land. Wanatumiwa vibaya kisiasa, wanatumiwa vibaya kiinjili, wanatumiwa vibaya kihuduma. As far as Apostle Wycliffe Jackson is concerned, likwakata lilatikha na balia betso khwalukha mulira lya Yesu Kristo. Celebrate the Lord like never before. Astaki machani. Wewe. Wana, excuse me. Bandu bali barula mutsitsi balaini ile okuta. Sasa wananiambia tuweke na hawajui wimbo naimba. Kusakale nje kusakale. Hawajui. Hawa ni watoto wa Cerelac. Watoto wa Cerelac hawajui hiyo. Watoto wa Pampers. Tsinyimbo tsili tsye Shiluya. Tsinyatsa abana ba mabinzo. Abana besukenya khuli indi. Abesekenyanga khuli ime. Nabamanyire vindu vino. Bana bamanyire ta. Ekhabanga Yesu wanje. Mwawulilirano, mwawulilirano. Celebrate the Lord, somebody in the house of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Humbly take your seat in the presence of the Lord. Humbly take your seat in the presence of the Lord. Hallelujah. My lawyer, please make sure huyo dada na bwana yake wakunywe a glass of juice, wajiandae kurudi. Kwanza kuna hii wimbo ya kwanza hii imepelekana na mboera mahono ne virenge. Halo? Hiyo itarudi wako. Na mimi naomba kwa jina la Yesu nipate mkalimani superb. Ni upiringe tu kwa Kiswahili, kwa Kiluhya. There is power in that language. Abadishiba manyere hota. Because sometimes you want to say obukofuma, but nobody knows it in Kiswahili. So unajua wajua obukofuma? Pastor, umanyire obukofuma? That's how you see. Umanyire obukofuma? Yes. Yes. Kuna uboba aina mbalimbali. Kuna ubukofuma, kuna ubumechera. Kada wesu akayomba. Bwana wabariki sana. It feels good when brethren dwell together in harmony. The Bible says it is compared to the beauty in the anointing oil that flows from the head of Aaron to his cheeks, to his beards, to the collars of his robes, and the entire robe affecting positively those who are around them. Hello? Can we build our own? Nitawaambia how we will do it. Nitawaambia how we will do it. So far, to this point, let me bring in our servant of God, Omukambi wa Geti. Musatsa Mukavaras. Ay, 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 ay.
Amen. Bwana asifiwe. Simpigie tu baba makofi mazuri jamani. Kama kuna kitu tofauti unaona kwake, piga tu makofi mazuri. Kama kuna kitu tofauti unaona kwa mama, piga makofi tu mazuri. Piga tu makofi mazuri.
Baba atang'ara namna hii na mimi nikuja hapa kama chokora.